Ripoti za idadi ya watu katika mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaonyesha kuwa idadi kubwa ni vijana, japo wengi wao hawajahusishwa kikamilifu katika utangamano wa jumuiya hii. Kulingana na Profesa Ken Walibora, utangamano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unategemea pakubwa mchango wa vijana katika mchakato huu.
Hakuna linaloweza kutekelezwa bila kuwapa vijana kipaumbele. Kwa hiyo mikakati yote inayopangwa na serikali na viongozi wa asasi mbalimbali haiwezi kufanikiwa bila kuwaweka vijana ndani, kuwahusisha.
Ni usemi unaoungwa mkono na mkurugenzi katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Kenya, Bi Alice Iyala, anayesema kuwa kwa sasa ukuaji wa biashara nyingi unasukumwa na upevu wa vijana.
Vijana ndio ambao wako katika nafasi nzuri ya kuweza kusafiri na kuchukua nafasi za kazi, nafasi za ajira ama nafasi za kibiashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuwashinda wale ambao tayari walikuwa wamepata kazi na wanahisi kuwa wanajitosheleza.
Hata hivyo, baadhi ya vijana wanalalamikia nafasi duni walionayo katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA. Vincent Owino ni mwanafunzi wa mahusiano ya kimataifa nchini Kenya.
Katika Jumuiya ya East Africa, bunge la East Africa, kuna nafasi ya vijana, ila unapata katika hizi nafasi wanachukua wale watu wametoka ujana kidogo. Kwa hivyo nasema hizi nafasi za vijana katika bunge zinafaa kupatiwa vijana ili tuweze kuformulate our own policies.
Katika juhudi za kutangamanisha jumuiya hii, baadhi ya serikali zinazindua mikakati ya kuimarisha biashara kwa wanachama. Tayari Kenya na Tanzania zikiwa zimefungua kituo cha pamoja cha forodha mpakani katika eneo la Namanga, huku Kenya na Uganda zikitarajiwa kushirikiana kujenga reli ya kisasa mpaka mjini Kampala, Uganda, kupitia mpakani Malaba. Jambo hili limepelekea kubuniwa kwa vigezo vya ubora wa bidhaa katika jumuiya hii.
Kila wakati ambapo mfanyabiashara anatengeza bidhaa yake, lazima awe na kiwango standard ambayo itamwezesha kuuza bidhaa hiyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pakubwa unategemea sheria na mikakati itakayowekwa na nchi wanachama wa jumuiya hii, na mojawapo ya mikakati hii ni kuwepo kwa sarafu moja itakayotumika. Sarafu hii ikitarajiwa kuanza kutumika mwaka 2024. Jeremy Omondi, West TV, Nairobi.